Mambo ya Injili ya Yesu Kristo. Kaniambia wewe umechaguliwa, enda uambie watu wa Mumias East ya kwamba ukichaguliwa watoto wao watasoma. Ukichaguliwa watoto wao utawajengea mashule, utajengea wao ma institution, uta make sure ya kwamba kampuni kama Mumias ilianguka zitaanza kazi. Mimi nikaanza kupeleka hiyo injili na baadaye wakaanza kuniita majina. Wakasema huyu mtoto huyu kichwa imeharibika, huyu ni mwenda simu, madman. Kasema sawa, madman. Na nikauliza wamama, sijui ndio mnasawa na simu. Sasa nyinyi ndio mnasawa na simu? Wasema eh. Sasa huyu mwenda simu ndiye amechaguliwa. Sasa hiyo ndio akakuja wakati wa kuhesabu kura, ikapatikana ya kwamba mshindi ni Peter Kalerwa Salasya. Na kwa hiyo miaka 3 ambayo tumekuwa katika uongozi, yale ambayo nilikuwa nimewaambia yamefanyika yote. Miasi nafanya, naweza angalia katika mitandao. Lakini sasa juzi nimekuja nikapata pia ndoto. Ikaniambia, wewe kijana mdogo, umeamrishwa ya kwamba uende ubiri injili katika nchi yetu ya Kenya yote na ipate hii habari ya kwamba Kenya isipozingatia na iangalie mambo ya industrialization, mambo ya manufacturing, mambo ya kuangalia how many job opportunities tumetengeneza kama serikali, na uwakumbushe wakati wa Moi, wakati alikuwa pale, uwakumbushe kwamba shilingi ya Kenya, dola moja ilikuwa shilingi 20. Uwakumbushe, waulize, kwa sababu Moi alikuwa ndio alikuwa dictator, lakini alijua the importance of manufacturing, alijua importance of industrialization. Ndio ulikuwa unapata wamama walikuwa na vibeti zimeandikwa made in Kenya, viatu made in Kenya, kila kitu made in Kenya. Hata pale Limuru ambaye ilikuwa nimekuwa jana, Bata ilikuwa imeemploy watu zaidi ya 3,000, lakini leo hii watu ambao wako pale ni watu 300 peke yao. Na ukiangalia hiyo wakati, leo hii tuna import kila kitu kutoka nchi za nje, na hiyo ndio unafanya vijana wamekasirika. Wakakwambia kwamba waambie wasipokuwa na uongozi mzuri in 2027 watakuwa Kenya will be a hopeless country. In the next 30 years Kenya will be a hopeless country. Itakuwa kama Nigeria, nchi ambayo watu wamesoma wengi na wana kazi. Sasa wende wahubirie ili ya kwamba wasikie ile uongozi ambao unakuja, lazima ukuwe na uongozi ambao uko na agenda. Wakaniambia uongozi kama ni mzuri, when the economy is good, it's good for all of us. Haijui Mluya, haijui Mkamba, haijui Mmeru, haijui Mtharaka, haijui Mwembu, haijui Mjaluo, haijui Mkalenjin. But if it's good, it's good for all of us. If it's bad, it's bad for all of us. Na hiyo ndio nikasema ya kwamba ukiangalia leo hii katika habari za vyombo utakwambia katika ile budget ambayo inaletwa katika bunge, wanasema ule waziri wa foreign affairs ati ya kwamba ofisi yake inahitaji pesa mingi, kwa sababu watoto wetu wengi walienda katika nchi za ughaibuni, wameshikwa kule mateka, walienda katika kutafuta kazi. Kuna wengine wako Finland, walienda huko, wameshikwa mateka huko, hakuna kazi. Wengine wako Australia, wengine walibaki kule Oman, wengine wako Lebanon, wengine wako kule Saudia. Wote wako pale na wanataka kurudishwa, hawana, wanateseka, hawana hata mtu wa kurudisha huko. Ukiangalia wasichana wetu warembo wameacha mabwana zao, wameenda kutafuta greener pasture, kazi ya umaid kule Saudia. Na sasa tukajiuliza, sisi Kenya tutakuwaje? For how long shall we continue like that? And that is why lazima tuanze kutafuta kazi, ku create job opportunities leo. Nimekuwa kule Mombasa, wakati nimekuwa pale nikawaambia, leo hii tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha. Na wote watoto saa hii zaidi ya milioni 4 wana kazi. Hiyo ndio inafanya the young generation they are bitter with the leadership ambayo iko pale, si ndio? Na hiyo ndio nataka tuwaulize ya kwamba nyinyi vijana wenzangu, wanasema the future of a nation lies in the young people.